Ramadan, Ramadan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فجزاه الله خير الجزاء. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake, kipenzi chetu Habibuna al-Mustafa, sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah ala kulli hal. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuhimidiwa na kushukuriwa siku hii na jioni juu ya hali zote. Japo nyoyo, kila moyo ambao ni moyo wenye imani, ni moyo wenye imani na mazingatio katika kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma za Mwenyezi Mungu, hasa rehma zilizoko katika mwezi mtukufu, basi nyoyo zina huzuni. Nyoyo zina huzuni. Huzuni ya nini? Msiba mkubwa kwa ummati Muhammad. Msiba mkubwa kwa ummati Muhammad. Kila mwenye kuelewa, mwenye kuzingatia, ulul albab, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, wana huzuni kwa sababu ni msiba tulionao sasa hivi. Ai musibati, ni msiba gani? Musiba ya dhihabu Ramadhan, kuondoka kwa Ramadhani. Yaqulu alayhi salatu wassalam, asema Mtume juu yake rehma na amani zimshukie yeye, asema idha kanat akhir yaumi min Ramadhan, ikifika ile siku ya mwisho ya Ramadhani haswa, basi msiba huno huliza bakati samawati wal ardhina wa man fihinna, hulia mbingu saba na ardhi na viliomo ndani yake. Hulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwalia nini? Kuna nini? Sema musibati li ummati Muhammad, msiba kwa ummati Muhammad. Ai musibati hiya dhihabu Ramadhani, kuondoka kwa Ramadhani. Kwa sababu ndani ya Ramadhani hasanatul madfua, ndani ya Ramadhani ajri zinakuwa zenye nyongeza bi 700 dhif. Ndani ya Ramadhani sunna unalipwa kama faradhi. Ndani ya Ramadhani hakuna kheri yenye kutakabaliwa kwa haraka ya sadakati kama sadaka ya Ramadhani. Kila jambo ndani ya Ramadhani lina ajri marataini au kwa ziada ya ziada 700 dhif, kwa nyongeza 700. Hakuna hapatikani haya mavuno haya, neema hizi na kheri hizi katika mwezi mwingine wowote. Kuna miezi ambayo ni mitakatifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba kuna miezi ambayo kwamba minne mitakatifu, Rasul akasharehesha, lakini utukufu wa ile miezi minne mitukufu haifikii utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Sallu ala nabi. Je, huu hauwi msiba kwako wewe? E muumini uliofunga tangu siku ya kwanza, kumi la mwisho hili tulilo nalo, huu moyo wako sijui una furaha.
Furaha ilikuwa yastahiki kwa muumini kwa kuipokea Ramadhani, afurahike neema kwamba tumpokea mgeni anayekuja na kheri, anayekuja na baraka, anayekuja na neema na kila hasanati ndani yake. Ilikuwa pale mwanzo wa Ramadhani tu katika mfungo twastahiki tufurahi, akisema Rasuli sallallahu alaihi wasallam, man faraha bidukhuli ramadhana harrama Allahu jasadahu ala nirani, yoyote atakayefurahika kuingia Ramadhani mwili wake uharamishwa na moto. Ila sasa hakuna furaha yenye kustahiki. Kinachostahiki ni huzuni, kinachostahiki ni kilio, ni kusikitika, mgeni yuenda zake. Mimi na wewe tumefanya nini kumshindikiza mgeni huyu? Masaa yetu tumeyachunga kwa njia gani? Ikiwa mbingu na ardhi, Mtume akwambia vyalia kukulilia wewe umati Muhammad, kwa sababu ni neema. Leo tumekuwa hai, Ramadhani tumeiona mwanzo wa siku mpaka kumi la mwisho tumelidiriki. Tumempelekea nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Enda kutushuhudia nini mgeni huyu? Hatuna yakini na zetu amali. Ushahidi gani enda kwa Jalali? Ni yapi tuliyoyafanya ikiwa tuna yakini katika tuliyoyafanya? Ya ummati Muhammad, amka, amka ya ummati Muhammad. Huu wakati wa kwamba wewe uamke, zindukana. Wakati wa kufanya ibada ni sasa. Unapokuwa umekufikia mchana, kuwa kama Sayyidina Umar, usingojee jioni ikufikie, patiliza na ibada. Na ikufikiria jioni, usingoje kupamba ukiwe, patiliza na ibada. Uwe mwenye kusimama ana al-laili wa atrafa an-nahari, kwa sababu siku zinakwenda zake. Kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina makosa, na sadaqa Allahu al-azim, ayyaman ma'dudat, siku chache tu, siku chache tu. Iko wapi Ramadhani? Wewe una furaha, wewe una furaha kwamba Ramadhani enda zake. Una hakika Ramadhani ijao utaipata? Una hakika uliyofanya yamefika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kipi cha kufurahisha wewe ndani ya hii Ramadhani? Ndugu yangu Muislamu, tuwe makini sana katika amali zetu, katika tunayoyatenda. Ramadhani nda zake ni msiba mkubwa, ni huzuni kubwa. Hakuna wala haitotokea, si shekhe, si sharifu, si walii, si mwalimu, si ustadhi, si ustadhati atakayekusanya watu katika miezi mingine awaambie jamani, huu ni mwezi mtukufu alizaliwa Mtume, huu ni mwezi mtukufu Mtume alisema ni katika shuhul hurum, ndooni tuswali tarawih. Yaweza ikatokea? Aseke. Neema misikiti ya wakataa miji alhamdulillah inang'ara bitarawihi, hakuna katika miezi mingine. Mwenye kuelewa fadhaili tarawih alia akisikitika, Ramadhani enda zake, tarawihi zangu sijui zimetakabaliwa ama nimetupwa nazo usoni karudishiwa mwenyewe. Allahumma ij'alna min al-maqbulin, Allahumma ij'alna min al-maqbulin, Allahumma ij'alna min al-maqbulin, wala min al-mardudin, wala min al-maghdubi alayhim wala hum. Allah taqabbal minna ya Rabb. Madogo tuliyofanya ya Rabbi tutakabalia, usitukasirikie. Sisi madhaifu tufanya kwa udhaifu wetu, basi zitakabali tuliyoyafanya na utupe nguvu tufanye zaidi na zaidi. Kabla tuingia katika maudhui yetu ya hadithi al-Qudsi, tumwangalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa kwa neema hii ni kufikiwa na masiku haya, alikuwaje Rasuli sallallahu alaihi wasallam? Kila neema hufaa kushukuriwa, si ndivyo ilivyo? Kila neema hufaa kushukuriwa. Shukurani ile kwa ile neema tunaposhukuru, tutarajia Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie katika ile neema. Akisema la in shakartum la azidannakum, la mtanishukuru nitawazidishia. Vipi shukurani ya Rasul alayhi salatu wassalam?
Kwa neema alizojaliwa na neema ndani ya Ramadhani, ilikuwa shukurani zake ni vipi? Walitoka maswahaba baada ya kufa Mtume wakamfuata na Aisha na kumuuliza wakimwambia, ya Aisha, kaifa kanat rasuli fi ashri awakhir min Ramadhan, alikuwaje Mtume katika kumi la mwisho la Ramadhani? Na Aisha sema, jadda wa shadda al-mizar wa aikadha ahlahu, alikuwa akijipinda, akikaza nguo zake, akiamsha jamaa zake, liajili Lailatul Qadri. Alikuwa akijipinda Rasuli, ajipinda na yeye ni ambaye kwamba ashasamehewa dhambi zake, yeye hana baya, chembelecho lugha za sasa, hana baya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ataingia mlango anaotaka, madhambi yashasamehewa na ndani ya pepo ashakashirika, ataingia ndani ya pepo. Yeye katika viumbe vyote ndio afdalul khalq wa ajmalahum wa afdaluhum khulqan wa khalqan, tena afdalun nabiyina wal mursalina, ni mbora wa viumbe, ni mzuri katika viumbe vyote kwa maumbile yake na tabia yake, tena ni mbora kwa manabii na mitume wote. Lakini jawabu alilojibu mke wake alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho la Ramadhani, ili na sisi tutabe na sisi tuige, mwalimu wetu ni Mtume. Faajabat Aisha, Aisha akajibu akasema, kanat rasulu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume juu yake rehma na amani zimshukie yeye, fi ashri awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la Ramadhani, akijipinda na akikaza nguo zake, akijipinda, ina maana akisimama kwa kisimamo kikubwa sana. Ndio pale akamuona amesimama mpaka maguu yamepasuka toka damu, kwa kiamu, kusimama lillahi ta'ala. Nitarawehe una kusema mwili wakuuma, mwili huwezi tena, umekuwa na afya hauna, basi nyumbani pia huwezi kusimama qiyamul laili ukajipimia wewe mwenyewe kumi la mwisho hili, uhai ulionao na maradhi ulionao, lakini Mungu akupa uhai, Mungu akuhifadhi, umeiona nuru ya Ramadhani. Ikiwa hata hukuweza kufunga, jitahidi ndugu yangu kushuka kwa Allah ndani ya Ramadhani, akushuhudie na wewe ule uhai wa kuwa hai Ramadhani, kwamba wanyenyekea, wamuomba, wamtaradhia, wamlilia, wamtaka, wamkusudia, wataka rehema zake. Pengine mchana kwa sababu ya sukari, kwa sababu ya alsa, kwa sababu ya presha, kwa sababu ya umri, utu uzima, huwezi tena kwa wewe uweza kufunga, huwezi kujizuia kula kwa masaa mengi, lakini uhai wako, ile pumzi kupiga, nao ni neema adhimu. Mwangalie Nabii Ayuba alayhi salam, alimdhukuru Allah mpaka dakika ya mwisho. Mke wake Rahma amwambia, wewe ni mtume wa Mungu, hebu omba rehma kwa Mwenyezi Mungu, angalia umebakisha nini? Ulimi na hiyo roho yako. Wadudu je wakila mpaka ulimi wako, utamtaja vipi Allah? Maneno yake alisema, Rabbi masani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Masani yadhurru wa anta arhamur rahim, umenadara kwa madhara na wewe ni mwingi wa huruma, mwenye kurehemu. Hasa ikiwa wewe umedhikika, ikiwa ile ibada somo imekushinda, lakini ule uhai unao, mdhukuru Allah usiku hunu. Kila usiku Allah yuwashuka, na ndo masiku yanashuka yanakwenda zake. Utapata wapi fursa kama hili? Pengine leo Ramadhani hii uko hai, hukuweza kufunga lakini uko hai, wazungumza na wajukuu, wazungumza na wana walioko nje, walioko karibu, wacheka na huyu, wacheka na yule, wazungumza kila unalolitaka. Lakini pengine mwakani Allah akazidi kukuweka hai na ikawa uko ICU, hujua ingiaye, hujua tokaye, kufa hufi, kuishi hujui yaliyoko duniani. Wangapi wamekaa kwenye vyumba vya hatari miaka na miaka, hinu min ad-dahr, wamelala tu, hawajijui mchana, hawajui usiku. Leo ukawapumua, basi kikishindwa na moja fanya lingine. Ndio ukaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi ametuumba kufanya ibada. Mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, madamu sisi tumeumbwa kufanya ibada na ibada adhimu ni swala, basi ile swala ikawa haina udhuru isipokuwa mawili, Kulala au kusahau. Na ikiwa wewe ni mgonjwa, angalia swaumu. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini, basi nafanya hesabu atalipa katika masiku mengine. Ila sala, ukilala na au ukisahau, utakapoamka, utakapokumbuka swali. Ugonjwa wako haukuzuii kuswali. Leo wagonjwa wetu wangapi ni matari kuswala? Jukumu kwako wewe mwenye kumuuguza, chakula chake unampa kwa wakati, dawa zake unampa kwa wakati na kumkumbusha. Kwa nini humkumbushi swala? Kwani hujisahau kulingana na maradhi, lakini wamkumbusha wakati wa dawa, wamkumbusha wakati wa chakula. Kwa nini humkumbushi wakati wa swala? Hakuna udhuru katika ugonjwa kuacha swala, kwa sababu tumeambiwa kufanya ibada. Mtume akwambia swali, uswali kwa kusimama. Huwezi kwa sababu ya maradhi, basi kwa kuketi. Huwezi kwa sababu ya maradhi, basi kwa kulala chali. Huwezi, basi hata kwa kuashiria. Leo wagonjwa wetu hawana swala kabisa, au uwe mwezi au uwe miezi 6 au uwe miaka, hawaswali, na sisi tuko nao ndani ya majumba. Rehma zitaingiaje? Wakati twarehemewa kwa ajili ya wale madhaifu wetu. Leo madhaifu wetu matariku swalana tunao, toa henga henga kwa mengine, lakini ibada sisi ndio tushawakatizia kabla ya mauti kuwafikia. Inaokata amali ya mja mauti, inqata amaluhu illa min thalath, hukatika amali ya mwanadamu roho ikitoka isipokuwa mambo matatu. Lakini sisi hukatiana amali ikiwa bado roho iko duniani, bado yuko duniani. Kula na kunywa kutaendelea, matibabu yataendelea, utagharamika, lakini hutaki kugharamika kumwekea kukaa naye pale amtaje Allah, amwekea kukaa naye pale amtawadhishe na aswali. Hilo haliko kwenye akili yako, kwa sababu wewe mwenyewe tayari kuswala. Utamzaliwa vipi mwingine aswali? Baraka zitaingia wapi? Leo ni ukorofi, leo ni mitihani, leo hakuna amani. Wazee wako ndani ya majumba ndio baraka. Leo hakuna amani. Angalia wazee wa zamani wako na waugua na tasbihi yao. Mimi nasema sisifu wala si ufahari, sisifu. Marehemu babangu alikuwa imamu, Allah rahamu, Allah rahamu. Alipougua kila ikifika Ijumaa alikuwa akilia sana na kugeuka ukutani, kilia sana akigeuka ukutani, kila ukimwita atakuangalia mpaka Ijumaa ipara atashike msikitini. Baba, mbona wafanya hivi? Nasikitika mimi leo mimi kwa swali ya Ijumaa niko kitandani. Mwamba baba, si kalamu ya Mungu, Mwenyezi Mungu ndo maandishi yake. Na hapo hilo na tasbihi mpaka yuko ICU, daktari amwambia kakaangu, baba yenu yuko ICU, lakini kidole chake hapo kule ni tasbihi, hapo kidole chake kiendelea, ona kama bado ana kikufa vitu hiyo iko. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mungu atupe sisi ushindi, Mungu atupe sisi mahaba ya ibada. Haya ni mahaba ya ibada kwa sababu ya mahaba kupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajua hapa duniani ukuja kutafuta riziki, yeye mwenyewe yuko anayeruzuku atakupa. Hukuja kustarehe, yeye yuko amekuumba, ajua wastahili kustarehe kama alivyomuumbia Adamu Hawa, atakupa kustarehesha. Lakini tumekuwa sisi hutupa ibada, hutupa mambo kwa sababu ya kuangalia riziki, starehe, wana majukumu, tukaona sisi ndio lilotuleta hapa duniani. Mwenyezi Mungu atusaidie ya Rabbi. Inshallah tukiingia katika hadithi al-Qudsi tutapata hadithi za mwanzo katika hiki kitabu. Mwenyezi Mungu atujalia baada ya Ramadhani au vipi, tutakuja kuendelea zaidi na hadithi ya 40, lakini tutapata 4 katika 40. Katika hadithi za mwanzo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, na hizi ni hadithi ambapo maneno ya Mtume ikiwa yuwasema mazungumzo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi ambayo ni maneno yake Allah Hakuyasema kwenye Qur'ani, ni kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadha wa kadha. Tunafahamu ni hadithi. Hadithi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam si yake yeye, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia uzito katika hadithi ya kwanza, ambapo ndiyo maana nikaweka tujipambe Ramadhani hata ikesha, tuingie katika hizi hadithi al-Qudsi, iwe maisha yetu tuishi katika hali kama hizi. Leo tumependeza katika vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika majalisul ilmi, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man hadhara majalisul ilmi, atakayehudhuria kikao cha elimu au kikao cha dhikri ndani ya Ramadhani, banallahu lahu madinata fil janna, Mwenyezi Mungu humjengea mji peponi. Katika masiku mengine utajengewa baitan fil janna, nyumba katika pepo. Lakini angalia katika Ramadhani, ndo neema ndani ya Ramadhani, unajengewa mji katika pepo. Ya Rabbi, tujalie hatua ili hatukupita patupu, tumepata hiyo miji peponi. Hakuna utajiri kama utajiri wa akhira. Mwenyezi Mungu atupe ya Rabbi. Asema katika ile hadithi ambapo mlango wa kwanza ni majaa fi fadli dhikri llahi ta'ala wa kalimatu tauhid. Hadithu fadli dhikri min sahih al-Bukhari, hadithi yenye kueleza fadhila za dhikri ilitoka katika Sahih al-Bukhari min babi fadli llahi ta'ala. Matn al-Bukhari, hadathana Qutbah ibn Sa'id hadathana Jarir an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, ametuzungumzia Qutaybah bin Sa'id, ametuzungumzia Jarir an al-A'mash kutoka kwa Abi Salih an Abi Hurairah, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna lillahi malaikatan, inna lillahi malaikatan, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika, yatufuna, malaika kama wale wanazunguka, fi turuqin, katika njia, yaltamisuna ahla dhikri, wanatafuta ahlu dhikri, watu wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna min adh-dhakirina, tujalie sisi katika wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Adh-dhakirina Allah wadh-dhakirati, kuna wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wanaume na wanawake. Omba uwe katika hao. Alipokuwa Rasuli sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Mi'raji, alifika mahali katika Sidratul Muntaha, mwenzake ambaye ni mwalimu wake, ambaye ni Ruhul Amin, aliyokuwa mwandamano na anaandamana naye tangu mwanzo wa safari, akimtoa Makka akiwa amelala katika kibaraza cha msikiti, riwaya nyingine ikiwa iko chumbani kwake, alomtoa pale ni nani? Jibril alayhi salam, na kumfanyia alomfanyia. Safari ile ikaenda ikaenda, kila tukio mwalimu wake ni yeye, shuka uswali hapa wapi, hapa jua, shuka uswali, na yakimuuliza mbona yule yuko hivi, mbona naona hivi. Wakaandamana ni safari yao mpaka kupanda na mbingu, na kwenye mbingu akiulizwa umekuja na nani, mpaka mpaka mpaka. Hatuko kwenye kueleza Isra na Mi'raji, lakini huyu mwalimu aliokuwa na mwanafunzi wake ikafikia mahali katika Sidratul Muntaha, ikawa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipofikia mimi kuendelea kule mbele nitayayuka. Wama minna illa maqamu maalum, hatuna sisi kwa mahali maalum, mimi sistahiki kwenda tena mbele, hapa ndo kikomo changu. Ukumbuke huyu ndo kiongozi wa malaika, ni kiongozi wao, ndo prefect wao Jibril alayhi salam. Na malaika ni viumbe watukufu ambao Mwenyezi Mungu ameumba kutokamana na nuru. Na malaika ni viumbe watukufu ambao si kama sisi na ibada zetu, si kama mwanadamu mwingine yote, kwa sababu mpaka mitume katika wanadamu watukufu si mitume.
Mpaka mitume kesho yaumul qiyama watashindwa kuombea kaumu zao ama umati wao, kuombea shafaa kwa Mwenyezi Mungu juu ya kwamba wamemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anakumbuka roho zake, siwezi, nendeni. Nabii Adam alikuwa anasema siwezi, likatazwa kule kusogelea mti na kula, mimi na mke wangu tukala, siwezi. Nenda kwa Ibrahim, Ibrahim siwezi. Mimi niliwahi kusema urongo siku moja, kulikuwa na mfalme anatukua wanawake za watu akiwafanya khiana. Mimi nilikuwa na mke wangu, kabidi nidanganye, niseme huyu ni ukhti yangu. Anendeni kwa Nuhu, Nuhu na itakuwa kila mtume ana lake analieleza. Lakini shafaa ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam, sallu ala nabi, za mwenye dua yake aliomba Mwenyezi Mungu amwekee shafaa yake mpaka siku ya mwisho. Rasuli ndiye atakayeshufaia umma zote, watu wapate kupokana na adhabu ya kisimamo kikali. Angalia Jibril na utukufu ni malaika mtukufu, mitume, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika amri ya Allah, na daima malaika hutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, hawana maasi kabisa kama binadamu. Kiongozi wao ni nani? Jibril alayhi salam. Huyo malaika ambaye ni kiongozi. Jibril yuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia na Mtume, siwezi fika mbele, mimi nitayayuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubali amri ya maneno ya mwalimu wake, lakini akitahamaki Mtume akiangalia kulia, hajaangalia kule mbele, akitazama hivi kulia ndo atakaagane na Jibrili, arudi Jibrili arudi nyuma, yeye aendelee mbele. Rasuli aliona nuru, aliona nuru yeye kwa upigo mkubwa sana, nuru kubwa sana. Akamwambia, ya Jibrili, hebu subiri kidogo, niambie ile nuru, nuru ya nini? Maanake ndio mwalimu wangu kunieleza hizi habari. Kabla hujaniepuka, nipe habari juu ya ile nuru, mbona yang'ara sana? Ama kule kuna malaika, ama ni nani ile inang'ara vile? Ama ndo nuru ya Allah? Sallu ala nabii. Jibril amwambia, la ya Muhammad, si malaika, si nuru. Ile nuru ya Muhammad ni nuru ya rajulun min ummatika, mtu katika umati wako, lisanuhu ratubun bidhikrillah. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Hautaki nuru? Hutaki nuru ya Allah iliyomshangaza Mtume, nuru kubwa ameiona akashtuka, ni nuru ya nini? Ambiwa ni katika umati wako, mtu ambaye kwamba ulimi wake umetota kumtaja Allah. Sisi ndimi zetu ni hodari kutaja aibu za wenzetu. Una raha sana ushahidi wa jambo lake. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Mwenye kuona hodari sana leo kuzungumza, unapotaka kutaja aibu ya ndugu yako, hebu kumbuka aibu ya nafsi yako. Ujikanye, umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, kileta istighfar na kumswalia Mtume. Ukiwa una aibu basi shukuru, wewe huna aibu ile, na Mwenyezi Mungu muombe akustiri kwa ile aibu ulionao wewe. Tuweni na dhakirati, miongoni mtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna fadhlu adhimu, asema udhkurullaha hatta yadhunnu annaka majnun. Katika dhikri unaambiwa mtaje Mwenyezi Mungu mpaka wasielewa wakudhani wewe wazimu, lakini wewe wajua ufanya nini, wataka daraja gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukikaa bismillah, alhamdulillah, subhanallah, jambo kapewa jina. Kuna watu huitwa asalamu alaykum, yeye yule bismillah. Jamani, nakuulizaje umejua siku hizi niko vizuri? Kwa nini? Ama ampagawa kidogo. Kwa nini? Si kwa staili ile. Mimi nakwambia siku hizi mkalia kana. Maana yeye upendo atakumpa habari, atakwambia bismillah, ushauriana, hiyo astaghfirullah, astaghfirullah. Na kana siku hizi achanganyikiwa. Si astaghfiru hizo na bismillah, ama shakuwa ukhti. Si ndio siza zetu. Lakini usijali. Wewe mdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio inastahiki uipate nuru yaum al-qiyama bidhikrillah. Na kwa bidhikrillah, ndugu yangu, ndio tunapata utulivu wa nafsi. Hali Na maumivu yakaumia mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lolote lenye kumkabili madamu yana dhikrullah, basi huyo amejitibu kwa tiba kubwa kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wale wenye walioamini na wakajua kwamba tatma'innu alqulub, hutulia nyoyo zao kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, jueni na kuzinduka kwa kumtaja Allah. Naam, tatma'innu alqulub, nyoyo hutulia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tuweni wale ambao kwamba tukikutana tumtajeni Allah, tusizungumze maneno sio stahiki, tukala nyama za ndugu yetu, ndugu zetu waliokufa. Ijtanibu kathirun min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithm. Una habari usikie, mimi nadhani yule siku hizi amkuwa kadha kadha, hujasikia maneno yake, hujasikia zile habari zake. Tena nadhani. Wala tajassasu, inatupelekea tunaacha dhikri kwa sababu ya kuchunguzana. Mbona siku hizi hamkuwa na njia hizi? Mbona siku hizi hamkuwa na mambo kadhaa? Mbona siku hizi ambadilika? Mume wake apata kazi wapi? Ama watoto wake siku hizi ampata kazi? Mnaona siku hizi hamkuwa minalaani, naona siku hizi hamkuwa mtu mwingine. Ya nini tajassus? Ish husnak min husni al-islam al-mar'a tarkuhu ma la ya'nihi. Katika uzuri wa Uislamu ya mtu ni kuacha jambo lisilomhusu. La kukuhusu wewe ni kumdhukuru Allah. Huo moyo wako upate utulivu. Huna utulivu wewe hata wa ibada. Ukisimama kwenye swala, basi tahiyatu waisoma katika kusimama, kwa sababu moyo wako una mengi umeyabeba ya dunia, huna utulivu. Lakini unapokuwa mutmainina, moyo wako umetulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mwenye kumdhukuru, na katika adhkari huwezi ukasahau, kwa sababu hukumsahau Mwenyezi Mungu. Allah anakataza sema, wala takunu kalladhina nasullaha. Ndugu yangu, usiwe katika waliosahau Mwenyezi Mungu. Mdhukuru Allah saa zote, fi sarai wa fi dharra. Ukiwa na furaha mdhukuru Mwenyezi Mungu. Utaingia katika lile kundi la wale ambao kwamba walioridhika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Kaifa radhina billahi rabban? Vipi turidhika na Mwenyezi Mungu? Turidhika na Mwenyezi Mungu anavyosema Rasul alayhi salatu wassalam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu mambo muumini yote ni khairi. In asabathu sarau shakara fakana khairan lahu. Akipatikana na jambo la furaha hushukuru, ikawa ni khairi kwake yeye. Anapomoka akasujudu akasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati raditu billahi rabba. Huyu ameridhika na Mwenyezi Mungu. Wa in asabathu dharau sabara, na ikipatana na madhara husujudu akasema alhamdulillahi ala kulli hali, na kushukuru Mwenyezi Mungu juu ya kila hali. Wewe huzinduki, husifikirii kwa nini katika furaha kumetangulia alhamdulillah, katika huzuni kumetangulia alhamdulillah. Allah anataka kuhimidiwa, kushukuriwa, kutajwa. Mshukuru kwa sababu yote yaliyoko duniani yake yeye. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, vyake yeye Mwenyezi Mungu vilioko mbinguni na vilioko ardhini. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mafunzo, ili sisi tuwe katika waja wema wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kila tukio, akukataza kwambia usimpige mfanyakazi wako kwa kuvunda chombo, kwa sababu lahu ajalu ka ajalu nasi la tadhribu, msiwapige wafanyakazi wenu. Kwa sababu gani? Bikasri inaukum, kwa kuvunda vyombo vyenu. Havipi vina ajali kama ajali ya muda, kwa sababu hata vile vyombo vitengenezwa na China, vitengenezwa na Japani, vyote vya Allah madamu viko katika ardhi ya Allah. Sasa wewe kikianguka kile kule, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, ndivyo kimeandikiwa. Ukinunue kweli cha gharama, uko umegharamika Ramadhani hii, kile kile ndio kitafuturisha watu bakuli la kisawasawa, lakini Allah amejalia likifika nyumbani wakati wake umekwisha. Kama anayebeba mimba, ikifika wakati wa miezi 9 kuzaa mtoto aje duniani amekufa.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu ambaye ni dhakirati au dhakirina husema alhamdulillah ala kulli hali. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anastaajabu, huyu ni muumini, mambo yake yote ni kheri. Akisema raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyo amesema kweli, kwa sababu maisha yake ya kuridhika na Allah. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni wale dhakirina. Sasa hapa katika hadithi yasema Mwenyezi Mungu ana malaika ambao kwamba yatufuna fi turuqi, wanazunguka katika njia, yaltamisuna ahla dhikri, wanatafuta ahla dhikri, fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, wanapopata watu wanamtaja Mwenyezi Mungu. Katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna njia nyingi. Rasuli sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na masahaba zake, akawaangalia kisha akawauliza swali, hal fikum gharibun? Je, katika sisi kuna mgeni ambaye hajawahi kuja hapa? Masahaba nao wakaangalia na akasema, la ya Rasulullah, hakuna. Sote wanafunzi wako, sote masahaba zako, leo hakuna mgeni aliyotokezea leo hapa. Rasuli sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irfa'u aydiyakum, inueni mikono yenu, inueni mikono, faqulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Asema sahaba Sa'd bin Abi Waqqas asema tukasema la ilaha illa Allah bisaa, kwa lisaa zima. Kisha Mtume akasema shusheni mikono yenu na kwa bishara kwamba mmesamehewa makosa yenu kwa kilima cha la ilaha illa Allah kwa lisaa moja. Takbir! Hii ni njia ya dhikri. Kwa huenda watu wakakutana wakakusudia tusemeni la ilaha illa Allah, ni kwamba riwaya tumepata Mtume aliambia masahaba zake, au jamani, tukutane tumtaje Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe ni muumini, anapotaja Allah kwa njia kama hii ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ama ya Allah, ya Allah, ya Allah, unapata athari kwa sababu muumini, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Kama nimesema la ilaha illa Allah, nimemtaja Allah kwa jina lake tukufu, na wewe umejiona umetulia tuli, basi jifanye mwenye hisabu, jifanye mwenye hisabu, uko wapi? Inaostahiki kwamba akitajwa Allah akipokeshwa kwa la ilaha illa Allah, wewe upate utisho, ushutuke. Ndio yule muumini ambapo ukiadhiniwa tu Allahu akbar, Allahu akbar, anaamka kama kuna alam chini ya mto wake, hajamsha na chochote, lakini ni muumini. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayati, muumini zinaposomwa aya za Allah zadatuhum imanan, imani huzidi, na huyu kwa Allah anategemea. Imetokea kwa mienzi ya wapi? Kwa adhkari idha dhukira Allah, kwa sababu kwa dhikri kuna fadhila adhim. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, wakipata watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, tanadau, wale malaika hunadi wakiita wenzao, halumu halumu ila hajatikum, halumu ila hajatikum, kala fayahufanahum biajnihatihim ila samai dunia. Wakishaona mahali ambapo unahitaji anataja Allah subhanahu wa ta'ala, wanaitana, anaambia haya njoni njoni njoni, wanawaita jengo tani, haya njoni njoni njoni, pata haja zenu, njoni njoni. Watu watakuja kwa wingi, ndio unakuta unaambiwa wewe umeitwa na Mungu kuja hapa, na ukiona sema lakini tulikuwa wachache, nyinyi ndio Mwenyezi Mungu anawataka, wa qalilu min ibadi yashkur. Mwenyezi Mungu alishasema wazi. Kizizi dunia husema majority wins, sio sijui majority, sio vingi ndio wenye kushinda, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, subhana ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, sema wa qalilu min ibadi yashkur, nimeumba wingi wanadamu, lakini wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Allahumma jalna minashakirina, tujalie katika hao wenye kushukuru. Basi watu wataitwa na malaika, alafu asema Qala fayaqufunahum, watawafinika biajnihatihim, na mbawa zao, ila samai dunia, mpaka katika wingu wa dunia. Qala, sema, fayasaluhum, wataulizwa, fayasaluhum rabbahum, wakikisha Mwenyezi Mungu atawauliza ni malaika, wa huwa a'lamu bihim, na Mwenyezi Mungu yuwajua. Akirudi zao Mwenyezi Mungu atauliza, ma yaqulu ibadi, huko mnakotoka wamekwenda mpaka mwafinika na bawa zenu, rehema zangu zikawa chini yao, wanasema nini waja wangu? Qala yaquluna, watasema malaika, yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajidunaka, wanakusabih, wanaleta takbir, wanaleta tahmid na wanakuleta subhana, wanakutakasa ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atauliza haya yote mpaka waseme Allahu akbar, mpaka waseme subhanallah walhamdulillah. Je, hal raauni, wameniona kwani kama wakusudia kukaa tu kwa ajili yangu? Qala, asema Mtume, fayakuluna, malaika atasema la, hawajakuona. Allah wala wallahi ma raauka, twaapa kwa jina lako hawajakuona. Fayaqulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kaifa law raauni, wangelikuwaje hawaja wangu ikiwa wamekaa masaa mawili matatu, saa 4 mpaka saa 6 wanakusudia wasikie tu maneno yangu na hawajaniona, wamekubali kutumia wakati wao, vipi wangeliniona? Qala, asema Mtume, yaquluna, atasema malaika, lau raauka kanu ashadda laka ibada, lau wangelikuona wangefanya ibada kwa zaidi, wa ashadda laka tamjida, na wangefanya wangekutakasa zaidi, wa tahmida, na kuhimidi zaidi, wa akthara tasbiha, na kuleta tasbih kwa wingi zaidi. Fayaqulu, asema Allah subhanahu wa ta'ala, fama yasaluni, yasalunani, wananiomba nini kwa hayo yote waliyofanya? Qala yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo. Tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani tujifungamanishe na manne, mawili kutaka radhi za Allah, mawili juu yetu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Haya sisi ndio tukiyapata juu yetu. Haya tutaka radhi za Allah. Auliza ni nini? Anataka pepo. Wa hal ra'auha, wameiona pepo? La. Malaika tasema yakuluna la, hawajaiona. Wallahi la ya rabbi ma ra'auha, hawajaiona. Qala fa kaifa law annahum ra'auha, vipi wangeiona pepo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pepo ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na uzuri wa pepo tuambiwa kule kuna vitanda viliongangatishwa, kuna mito yenye kuchipuka chipuka chini, kuna makopo ya dhahabu, kuna kila anasa na kila mazuri tuwasifiwa ndani ya Qur'ani, lakini haijafikia wala kuna jito lile la pepo wala sikio likasikia sifa ikawa ni exactly ilivyokuwa ya pepo, hakuna wala haijapita katika moyo wa mtu ikawa ameipata pepo ilivyo Mwenyezi Mungu alivyoiandaa pepo yake. Unajua pepo hii ya kina nani? Mimi na wewe tuwe katika wale wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kwamba tuwe minal muhsinina, katika ile kufanya mambo mema. Ramadhani, ibada hii ni ya siri, ibada hii ni ya pekee ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema Ramadhani fundisha ibada ya saumu ambayo ni ibada yake saumu li wa ana ajzi bi, ikufundishe kuwa na ihsani. Fanya ihsani kwa hayawani, fanya ihsani kwa jirani, fanya ihsani kwa ndugu, fanya ihsani kwa rafiki, fanya ihsani kwa mume, fanya ihsani kwa mwana, fanya ihsani kwa wagonjwa, fanya ihsani kwa wazazi, fanya ihsani kwa kila kitu, ili malengo yako upate kuwa minal muhsinina. Muhsinina watapata nini? Kesho kuna watu wataingia ndani ya pepo, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum kanu min qablu, walikuwa hawa kabla minal muhsinina, wakifanya mambo mazuri. Allahumma ij'al minhu ya Rabb. Hakika wenye takwa, na ndo malengo ya saumu, la'allahum tattaqun, watakuwa katika pepo yenye mito wakichukua yale wanaopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika amali zao wapewa. Hawa walikuwaje katika dunia? Walikuwa min qablu minal muhsinina, kabla katika maisha yao ya uhai wa dunia walikuwa katika wenye kufanya mambo mema. Kina nani wenye kufanya mambo mema? Wale waliojifunganisha na adhkari, wakaepuka shetani na hasira za kishetani. Leo sisi kina mama Tuhasirika sana kwa sababu ya kubeba hasira, kwa sababu ya mambo siokuwa na mpango. Tukosa ihsani kwa wafanyakazi, tukosa ihsani kwa mume, tukosa ihsani kwa jirani, tukosa ihsani kwa wana, kwa sababu ya ghadhabu. Mmoja katika masahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, usini niusie, niusie ya Rasulullah, niishi vipi mimi, nipe wasia. Mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. La taghdab, usikasirike. La taghdab, usikasirike, wala kaljanna, utaipata pepo. Mimi na wewe tunataka tuwe minal muhsinina, tufaulu tuipate pepo ya Allah, basi tuwe na ihsani ya kwamba tuondoe hasira. Yule mfanyakazi achoma buibui umkatie mshahara wake kwa sababu ni 5,000 na ushakivaa mara 15, lakini naomba mshahara wako mwezi usikupi. Hasara atakwenda kumlipa kesho akhera, ni haki yake. Tuwe na ihsani kwa kila njia, kwa sababu kuna malipo mazuri. Walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Leo imekuwa ni mfumo umeshuka, utakuta mtu anapokufa utasimama, atakayesimama sema jamani, maiti hatumtoi, waliokosana naye amsamehe. Ndio jamani, ndugu yetu tutamzuia hatutoka, mama yetu hatutoka, jamani, jamani, kama kuna mtu ambaye alikosana naye amsamehe, ama yeye tumwambia kwamba yamekwisha, jamani, enda kwenye maisha yake mengine. Urongo, hayapo pale, hayapo katika Uislamu, hayo hayapo katika Uislamu. Ni tunapokuwa hai tuzuie hasira zetu. Ushasema maneno yako katika uhai, mimi na ndugu yangu kufa kuzikana, nikifa asije mimi na yeye asishuhudie hata sanda langu, asinishuhudie. Kisha tu watu wasimame atusameheane. Wewe ni gogo pale, hakuna tena msamaha. Inqatu amalu illa min thalath, katika amali ni kusameheana. Ni sasa twafunga Ramadhani na mafundo haiendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwa kifunga kila Jumatatu na Alhamisi, kwa nini wafunga Alhamisi? Akasema kwa sababu amali zapandishwa kwa Mwenyezi Mungu kila siku ya Alhamisi, napenda Allah anikute katika ibada. Asema Mwenyezi Mungu huzuia amali za watu wawili, husema andhiri hadhaini hatta yastariha, andhiru hadhaini hatta yastariha, wangojeni hawa amali zao msifanye hisabu mpaka wapatane. Leo Ramadhani 10 la mwisho hujapatana, akafa mwenzako kama sasa, ati ndugu yake akwambia jamaa, msamehe maskini, msamehe binadamu. Hakuna cha msamaha. Ni kuanzia sasa wewe ujiweke katika wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa tukio lolote. Tukuwa tabia ya Mtume akisamehe maudhi ya Makureshi, akisamehe yote, wewe uwe walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. Tunataka pepo. Auliza Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka nini? Wanataka pepo. Hal raauha, je, wameiona pepo? Asema la, wangeiona ingekuwaje? Asema kanu, malaika asema lau annahum raauha kanu ashadda alayhi hirsa, wangelikuwa na pupa zaidi, wa ashadda laha talaban, wangelifanya mazuri zaidi kutaka pepo, wa adhama biha raghba, na wangelifanya raghba kubwa sana wakitamani pepo. Qala fa ni'ma fabima yata'awadhuna, wanajilinda na nini? Qala yaquluna minan nari, wanajilinda kutokamana na moto. Wanajilinda kutokamana na moto. Je, wameuona moto? Qala la, hawajauona. Na je, wangeuona? Fakaifa law raauha? Yaquluna law raauha kanu ashadda minha firara, wangelikimbia zaidi moto lau wangeliuona. Jamani, moto Mwenyezi Mungu tunaujua. Rasuli sallallahu alaihi wasallam alimuuliza mwalimu wake Jibril, sifli nara, Jibril, hebu sifie huu moto. Mbona maneno ya Mwenyezi Mungu anasema hivi? Je, hawa umati Muhammad wanaotaka kulindwa na moto wameuona? Hebu nisifie na mimi huu moto na umati wangu wapate kusoma, wapate mazingatio. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha awqada an-nara thalatha ayami, aliuwasha moto kwa miaka mitatu. Thalatha ami, miaka mitatu, ayami masiku. Aliwasha kwa miaka mitatu, kwa mwaka mmoja ule moto, hata biyadhat, ukawa mweupe. Auqadaha, aliwasha Kwa mwaka ule moto ukawa mweupe. Bila shaka mimi na wewe ikiwa tuanza kuwasha, zamani mapishi mazuri ilikuwa ni ya kuni, na ndio chakula kizuri, chakula cha kuni, chakula cha mkaa na chakula cha rice cooker. Kitamu kipi? Cha kuni. Unaona kweli? Kitamu sana chakula cha kuni. Kwa nini tukienda matangani hutaki kutoka? Mbona una rice cooker kwako? Na mchele wa basmati una, sunrise una, pishori una, lakini kila matangani imekuwa ni system sasa. Watu walifanya huzuni nyingi sana, kila mmoja wataka kufariji waliofiwa, angoja pilau. Badala tuwaliwaze wao ndo tuwape, sisi ngoja tule chakula ndo waambiwa mpaka tumle na nyama. Tulishatumhitimisha kabisa. Unajua watu hitimisha kabisa. Mbona waenda? Ngoja kuhitimisha, sio kuhitimishwa. Ngoja tuhitimishe tumle wali, tumle nyama. Kwa sababu ule wali ukipikwa na kuni mtamu. Sasa zile kuni inapokuwa zawashwa, yule kijana alionekana akilia, mbona walia na wewe mtoto mdogo? Asema nalia Mwenyezi Mungu amuogopi. Aliposema waquduha nnasu wal hijara, kuni zake watu na mawe, sije ikawa mimi nitakuwa katika vile vikuni vidogo vya kuosha ule moto. Unapokuwa zikusanya vile kuni au jiko lako la mkaa, ukiwa watia makaratasi mafuta nini, ujue kwamba lile jiko lalekea kushika, ukaendeleze shughuli yako, ngoja sasa ni wake. Kitu gani ukudhihirikia mwanzo? Moshi. Kutoka moshi mweupe, ukajua sasa hakutotukua muda huu mkaa sasa utashika. Unaona kweli? Ndivyo Allah alivyowasha moto wa Jahannam. Kwa mwaka wa kwanza ule moto hata ibyadhat ukawa mweupe. Kisha mwaka wa pili alipouwasha hata ihmarat, ule moto ukawa mwekundu. Baada ya moshi moto huwa mwekundu, hutoa na tete, hutoa tete tete tete, kisha ukawa moto ukawa umeshika umetia kasi, si ndio? Basi moto haukuishia hapo. Jibril amwambia Mtume kwa mwaka tena watatu, hata zwadat, mpaka ukawa mweusi. Kwa dhambi zetu nyingi moto umegeuka si mwekundu tena. Huu moto wa duniani unaokutishia kwa wekundu wake unavyowaka moto, moto wa akhera ni mweusi. Hapa tuandamaneni, badala watu wapelekane kwenye tarawehe kwa msikitini kwa qiyamul layli, twenda tukazunguka lazima kila siku Mombasa. Lao Mwenyezi Mungu ashushe hasira zake, sijui tutakuwa vipi. Ramadhani Allah yuwashuka kila usiku wa Ramadhani, yale yenye kufanyika kule, ya Rabbi unusuru umati Muhammad, wake za watu, mabanati za watu, waume za watu, vibarobaro ni kutarajiwa kesho apate kheri. Hebu angalia watu wanapokuwa wanafanya machafu, ikiwa uko katika hali kama zile, ametoka wasichana wamejipamba nini na machafu sifanyika mbali. Allah ameshuka akisema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah amwambia mtume, wakikuuliza kuhusu mimi ambaye niko karibu, sisi tunajiweka mbali. Wana wetu wale watoto wa umati Muhammad wametokaje majumbani? Wasichana wale mabarobaro wale wametokaje majumbani? Kwa ruhusa ya nani? Leo wanadeheka tu. Kwa sababu gani? Siri iliyoko ambapo badala umuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu Ramadhani hakutishi. Kwa nini Ramadhani hakutishi? Kwa sababu Allah hushuka. Kwa nini msiku Ramadhani kisha tu kunabadilika? Hayuko tena Allah duniani, ameshuka Ramadhani kuanzia kuandama kwa siku ya kwanza. Allah hushuka kila magharibi mpaka alfajiri hushuka, na ndio Lailatul Qadr usiku wake ukawa mkubwa zaidi, kwa sababu na malaika wote wakiongozwa na Jibril hushuka, huwa hakuna nuru ya kipekee. Sasa badala tufanye kheri, ndio watoka kufanya maasi. Mwenyezi Mungu tunusuru. Lao Mwenyezi Mungu ashushe hasira zake, sisi tutakuwaje sisi? Ndio tuombeni sana, Allahumma nasaluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tulilinde Mwenyezi Mungu, twajilinda kwako na hasira zako, kwa sababu huko ni kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi kwenye maudhui yetu, moto kwa nini umekuwa mweusi? Kwa dhambi nyingi. Huu ndio moto. Moto, Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Jibrili, Nabii Adam ashakosea na mkewe, amewashusha kwenye ardhi, wale watastahiki kutumia moto, yeye na watu wake, yeye na kizazi chake chote. Nenda kwa malaika wa motoni kachukue moto umpelekee Adam katika ardhi. Akienda akiomba moto kwa malaika wa motoni aitwa Malik, ambaye hajawahi kuonekana kucheka.
Akamwambia nataka moto, nimeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala angechukua. Amuuliza nikupe kiasi gani? Ambia sijui, Mwenyezi Mungu ameniambia tu, ameniamrisha nije niombe nipe moto kidogo nimshukishie Adam katika ardhi. Yule malaika matuifu akamwambia hebu wewe sema leo nikupe kiasi gani? Jibril akamwambia basi nipe kiasi cha tende. Naona kiasi cha tende kiasi kidogo kitamtosha Adam katika ardhi. Malaika Malik wa motoni akamwambia Jibrili, lau nakupa moto kiasi cha tende na utoa mahali pake katika jahannam, basi ladhabati samawati wal ardhina, mbingu saba na ardhi zitayayuka kwa uharara wa moto wa jahannam kiasi cha tende. Akamwambia basi nipe kiasi cha ubali wa tende nusu. Amwambia lau nakupa tende kiasi cha ubali wake, basi lan tanbutu al-matara lan tanzilu al-matara min as-sama wa lam tanbutu az-zar'a fil ardi, hakuna mvua itakayotoa shuka kutoka mbinguni. Lam tanzilu al-matara min as-samai, hakutoshuka mvua kutoka mbinguni. Wala tanbutu az-zar'a fil ardi, wala hakuna mmea utakaopanda utakaokua katika kwa uharara wa moto wa jahannam kiasi cha ubali wa tende, nusu ya tende. Akamwambia sasa nifanye nini? Ikabidi anadi, ilahi kam akhudhu min nar, Mola wangu chukua kiasi gani cha moto? Allah akamwambia khudh miqdara dharratin, mwambie akupe kiasi cha mdudu tungu. Alipopewa kiasi cha mdudu tungu, alipotoa mahali pake huyu malaika Malik moto kiasi cha mdudu tungu, yeye mwenyewe hakuweza kutukua direct na kumkabidhi Jibrili. Na Jibrili ndo malaika kiongozi mtukufu katika malaika watukufu wanne, wa kwanza Jibrili. Hakuweza kumkabidhi, alijua wazi nimetoa kitu, nimetoa uharara, yani ni kiasi kikubwa sana, na nyumbani na ni kiasi cha mdudu tungu yule ambapo Nabii Suleimani ndo alijaliwa neema mpaka mwenyewe akaomba dua, Rabbi auzeni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Alipomsikia tungu akiambia wenzake, hebu turudini nyuma, sije Suleimani na watu wake akatukanyaga akatuua. Tungu wewe ukikanyaga waweza unyao wako mmoja ukawaua mamilioni. Si urongo kweli? Si ni ndogo sana? Lakini malaika wa motoni hakuweza kubeba ule moto kiasi kile. Alikwenda nao akauosha kwenye mito 70. Baada ya kuosha kwenye mito 70, akauchukua ule moto akampa Jibrili. Jibrili naye akenda akauweka kwenye jabali moja Maka likiitwa Jabali Shahid, akaweka ule moto juu ya ile jabali. Jabali lile likayayuka, ikawa ni tete. Moto lirudi mahali pake, fi naru jahannama, ikabakia tete na ule moshi moshi. Ndo akatumia Nabii Adama ila qiyami saa. Moto wenye kutumika hapa ardhini ni tete za jahannama. Ndo Allah anauliza malaika, hawa wamekusanyika wakinitaja, wanajilinda na moto wangu, hal raauha, je wameuona? Na je wangeuona angekuwaje? Wanaambia wangejilinda zaidi. Allahumma ajirna minan nari salimin, Allahumma ajirna minan nari salimin, Allahumma ajirna minan nari salimin. Katika adhkar tumtaje lisani Allah kumkumbuka, atuepushe na moto wake. Amalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yaqulu fayaqulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, ushuhidukum, na washuhudisheni, anni kad ghafartu lahum, hakika mimi mmewasamehe wote hawa waliojitia walioingia katika kunidhukuru. Qala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu malakun minal malaika, atasema mmoja katika malaika, fihim fulanun, ya Allah, katika wao kuna fulani, laisa minhum, si katika wao, innama jaa lihajati, amekuja tu kwa haja yake. Qala humul julasau la yashqa jalisu, hao ni watu hafanyi uovu mtu katika kikao chao. Yani hata upite njia useme hata na mimi nkae, basi Mwenyezi Mungu asema utakuwa katika wale wenye kumtaja.
Malaika huyo mmoja aliona kama labda atakuwa ameharibia wenzake. Allah sema na yeye pia ameingia. Angalia ile neema ya vikao vya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya kwanza ikielezea hivyo, na hadithi ya pili vile vile ambiwa kuna malaika ambao kwamba sayaratu, wao ambao wanakwenda kama gari, wana magari ambao wao fudhulan wanakwenda kwa kikundi, wanakwenda mbio kama gari au kwa kikundi, yabtaghuna majalisu dhikri, wakitafuta vikao vya dhikri. Fa idha wajadu majlisan fihi dhikr, wakipata kikao chenye dhikri, qaadu ma'ahum, hukaa pamoja na wao. Na wao vile vile wahafa ba'dhuhum ba'dha biajnihatihim, hufinika baadhi yao kwa baadhi nyingine kwa mbawa zao, ikawa ni rehema za Mwenyezi Mungu juu ya wale watu. Hawa vile vile wanakuwa wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu, wa idha sarafu araju wa saidu ila samai, wakienda kwa Allah huulizwa yale maswali vile vile walivyoulizwa katika wale ambao kwamba malaika yatufuna, wenye kutembea. Katika hadithi ya tatu ni mushabaha na hadithi ya kwanza ambayo vile vile imepokelewa na Abi Huraira. Ya pili vile vile Abi Huraira ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, na ya tatu an Abi Huraira wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika, inna lillahi almalaikata sayyahina fil ardi fadlan an kutabin nas fa idha wajadu aqwaman yadhkuruna Allaha tanadaw halummu halummu. Vile vile ni kama vile vile hadithi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Hawa wote ni kikundi cha malaika ambao wanatafuta sehemu anazotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafinike watu na rehema za Mwenyezi Mungu kwamba wazao, wapeleke ushuhuda. Vikao hivi ni vikao vyema, vipendelee sana. Achia vikao vya umbea, achia vikao visivyokuwa na maana, vikao vya ufisadi, vikao viovu, vikao vya machafu. Kuna wanawake wanafanya machafu, kutana akafanya maovu na mabaya. Achia vikao kama vile. Na lau ulikuweko, muombe Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani, ya Rabbi, niokoe, nitoe katika ila hili na tabia hii, nijalie moyo wangu upende kheri, nipende vikao vya kheri, nipate na mimi baraka kama hili ya kuombea, kuombewa dua na Allah akisema, malaika angalieni, shuhudieni, mimi nimewasamehe. Upata msamaha kwa kukaa tu, kukaa kwako tu kasikiza, au na wewe ukamtaja Mwenyezi Mungu katika kutaja Allah, wewe unapata kusamehewa madhambi yako kabla an tastaghfirillah, kabla hujamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu atujalie tupende vikao kama hivi. Hadithi ya nne tumesema tazungumzia nne, wakati nao ndo huo. Ni hadithi ambayo kwamba yaeleza kwamba idha qala al-abdu la ilaha illa Allah yaqulu Allahu sadaqa abdi. Mja anaposema la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu sema amesema kweli mja wangu, amesema kweli kweli. Nimekwambia adhkari ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa la ilaha illa Allah, kwa majina yake matukufu, kwa kuleta tasbihi, tahmidi, tahlili na istighfari, na kumswalia Mtume ni adhkari, na kusoma Qur'ani ni adhkari. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa tukio lolote. Angalia, tulieleza wiki iliyokwisha, juma lililokwisha, juu ya ile aya iliyouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuumba kwa mbingu na ardhi, na fi ikhtilafi laili wan nahari. Hiyo yote ni adhkari, kwamba umesoma aya katika Qur'an, umefanya dhikrullah, umemkumbuka Mwenyezi Mungu. Basi katika hadithi ya nne yasema katika adhkari ya la ilaha illa Allah, yaqulu Allah, husema Mwenyezi Mungu mja anaposema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ukimalizia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam yakwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ina harfu 24. Fa idha qala al-abdu maratan wahida, mja akisema mara moja tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi hupata msamaha Mwenyezi Mungu katika masaa 24. La ilaha illa Allah moja, kefu wewe umezileta zaidi ya moja, umepata daraja kiasi gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa nini kije kukushinda wewe ikawa hutaki kuleta dhikrullah? Na kumbe dhikrullah hunusuru, dhikrullah huokoa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaja. Mwangalie Yunus, wa dhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najaynahu wa kadhalika nunjil mu'minin. Shikilia uradi, angalia uradi za mitume, masahaba, angalia mtume eleza nini ufanye. Nabii Yunus alipokuwa amemezwa na tewa, yuko ndani ya kiza la tumbo la tewa, wasema fanada fi dhulumat, amemnadia Mwenyezi Mungu na kwenye kiza. Na ukijiona kwenye kiza cha maasiya, uko kwenye kiza cha matatizo, kwenye kiza cha balaa, shida zimekusonga, misukosuko, mitihani, dhiki hizi na zile, usimkimbilie swahiba, mkimbilie Allah, mnadie kama alivyonadi mitume wake, wakajibiwa. Fi dhulumati, katika kiza la tumbo la tewa, Allah alisikia sauti ya nani? Ya Yunus bin Matta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. E Mola, hapana Mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, mimi katika wenye kudhulumika, ninusuru ya Allah. Allah sema fastajabna lahu, tulimjibu, wanajainahu min alghammi, tukamuokoa yeye kutokana na ile ghamu aliyokuwa nao. Wakadhalika, na namna hiyo, nunjil mu'minina, huwaokoa waumini. Allahumma ij'alna minal mu'minina ya Rabb. Katika viza ambao kiza tulizioko, pengine hatujui tuko katika kiza, pengine ulimwengu wa sasa wa hatari. Yaweza kuwa wewe uko umekaa, lakini pengine wapigwa vita, uko katika kiza cha maadui wa hasada, maadui wa sihiri, maadui wa fitna, pengine umekaliwa vibaya na wewe huna habari. Basi shikilia nyuradi, huokoa. Madamu wewe muumini, adhkari itakuokoa. Na ukitaona ajabu mtu anapokuwa yuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale maadui humpa jina lingine, ukakuita mchawi. Kumbe wewe umeshikilia uradi, adhkari zinanusuru. Yule ifriti aliyofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam bishighlati minan nar, na kijinga cha moto, akawa yamuita ya Muhammad halumu, ya Muhammad halumu, katika Isra na Miraji. Amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakugeuka. Jibril akamwambia, awala walimuka kalimati, je, sifundishi maneno ukiyasema, utakapoyasema tafiat shaghalatahu, ukisema maneno haya itazimika kinga chake. Na naam, Mtume aliposema a'udhu biwajhillahi alkarim ila akhiri, basi tafiat shaghalatahu, ilijizimika kinga chake, wakabala fihi, na akapomoka kifudifudi, akaanguka. Akaanguka kwa ajili ya nini? Kutajwa Allah, a'udhu biwajhillahi alkarim wa bikalimati llahi, na maneno Mwenyezi Mungu tamata allati la yujawizuhunna birrun wala fajirun ila akhir dua, mpaka mwisho wa dua. Na kweli ifriti ilizimika moto wake. Tuna maifriti ambao hatuwaoni, tuko katika vita tusivyovijua, basi tushikanane na adhkari, tutanusurika kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nunji mu'minina, hivyo tunavyokuwa waumini. Fadlu la ilaha illa Allah, hadithi pokelewa na Abi Ishaq asema ana ghari Abi Muslim annahu shahida ala Abi Huraira, imeshuhudika kutoka Abi Huraira, Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma annahuma shahida ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, imeshuhudiwa kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshikie, qala, akisema idha qala al-abdu, pindi atakaposema mja la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Qala, asema Mtume, yaqulu Allahu azza wa jalla, husema Mwenyezi Mungu mshindi mtukufu, sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu, la ilaha illa ana, kweli hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, amenipokesha. Hichi ni kilima kizito cha tauhidi. Wa ana Allahu akbar, na mimi kweli ni mola nilio mkubwa. Wa idha qala al-abd, La ilaha illa Allah wahdahu, hapana mola isipokuwa yeye. Qala sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. La ilaha illa ana wahdi, hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa mimi peke yangu. Wa idha qala, na anaposema mja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, anaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, qala sadaqa abdi, Mwenyezi Mungu sema amesema kweli mja wangu. La ilaha illa ana, hapana mola apasaye kutoka haki isipokuwa mimi. Wala sharika li, wala hakuna mshirika wangu. Wa idha qala la ilaha illa Allah lahul mulk wa lahul hamdu, qala sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. La ilaha illa ana, hapana mola apasaye kutoka kwa haki isipokuwa mimi. Lil mulku, ufalme ni wangu. Walil hamdu, na hamdi ni zangu. Wa idha qala la ilaha illa Allah wa la hawla wala quwwata illa billah, qala sadaqa abdi. La ilaha illa ana, amesema kweli mja wangu, hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa mimi. Wala haula wala quwwata illa bi, hapana hila wala nguvu isipokuwa zangu mimi. Thumma qala, kisha akasema Mtume al-Aisha lam afhamu, qala faqultu li abi Ja'far ma qala, faqala man ruziquhunna inda mautihi, yoyote atakaoruzukiwa, iwe ni la ilaha illa Allah peke yake, au la ilaha illa Allah Allahu akbar, au la ilaha illa Allah alhamdulillah, vovote atakayeruzukiwa maneno haya, lam tamassasuhu nar, hatodarwa na moto. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekuwa mwisho wa kilima chake ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Sasa hichi kilima je, kitaweza kuwa chepesi kwako na wewe ulikuwa huishi na la ilaha illa Allah? Wewe ulikuwa ni mshirikina, wewe ulikuwa ni tariku swala, wewe ulikuwa ni msengenyaji, wewe ulikuwa ni mtu mwenye kusema habari za watu, wewe ulikuwa ni mtu mfitinishaji. Huna kilima cha kumpwekesha Allah. Siku ya kufa hata akakisema kwa namna gani hawezi kukikumbuka wala hawezi kukitaja, lakini umeishi wewe na la ilaha illa Allah, uhai wako wote unamdhukuru Mwenyezi Mungu, basi tabaan wewe utakuwa na husnul khatima. Ndio swali liliyo la Mwenyezi Mungu atukue roho zetu ndani ya Ramadhani hii au baada ya Ramadhani, atakuwa tukiwa radhi anna, radhi tukiwa sisi tuko radhi anna wa huwa radhi anna, na yeye akiwa radhi na sisi. Nafsi zetu Ramadhani itufundishe sisi tuwe na nafsul mutmainna, nafsi zenye kumtumainia Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani tapata daraja hili? Ni kwamba tuishi na dhikrullah, matumaini yetu yote tuyaelekeze kwa Allah. Tuishi na dhikrullah, tumtajeni Allah, tumtajeni Allah. Ikiwa wewe wasema mimi nitamtaja vipi Mwenyezi Mungu, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa kumtaja Allah, kila kipengele amefundisha dua yake. Kuna nasikia kuna dua ya kulala, sijui kuna dua ya kuamka, kuna dua kuingia chooni ya kutoka, sijui kuna dua kuingia msikitini na kutoka, kuna dua sijui ya kupanda gari na kushuka, kuna dua. Na mimi sikusoma, itakuwaje mimi? Wewe madamu unataka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fanya kwa kadri ambavyo, ili na wewe kama mengine ya dunia ulipata kwa hiyo ukayajua, ufanye bidii na kusoma usome, lakini kabla hujapata kule kusoma, basi mtaje Mwenyezi Mungu. Kwa kumtaja itakuwa imefidia kwamba umemtaja. Popote utakamtaja Mwenyezi Mungu mwenyewe anatutangazia akisema, walillahi alasmaul husna fad'u biha. Mimi zile adhiya tulizofundishwa na Mtume sizijui, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe wasema yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, na kwa majina yake ametuamrisha akituambia walillahi alasmaul husna fad'u biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa majina yake. Chaguo litakalo. Ukitaka riziki mwambie ya Razaki. Ukitaka stara, wajiona katika hali ngumu, unataka ustirike, ya Satari. Ukitaka hifadhi, ya Hafi. Ukitaka nusra katika majanga, ya Nasir. Walillahi alasmaul husna. Jina lake adhimu la kwanza ambalo asema mja wangu akiniita mara tatu mimi huona haya kabla hajaniomba nalolitaka, kwa kuniita tena hilo jina Jalla Jalalu, mimi humpa kabla hata hajasema. Subhanallah.
Alafu wewe hutaki kuomba, na ndio wakati wa kuomba ni Ramadhani. Hii neema ndio maana ikawa ni msiba mwisho wa Ramadhani, mbingu na ardhi vinalilia umati Muhammad, ai musiba dhihabu Ramadhani, kwa sababu ndio wakati wa kuomba. Allah ashuka kwa ajili yetu. Hebu tumuombeni kwa majina yake matakatifu. Huyajui mengine, shikilia ya Allah. Wewe Muislamu lazima Allah ujue. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, wewe ndio wajua shida zangu ya Rabb, naondolee hizi dhiki ya Allah. Ya Allah, haya maradhi najua wewe ndio kutoka ya Rabbi, nipe na mimi dawa za kufanya ibada ya Allah. Haya matatizo wayaona wewe ndio wajua ya Rabbi, tatulie na mimi ya Allah, nifariji na mimi, nifariji na mimi ya Allah, nineemeshe, biashara haitoki ya Allah, niruzuku. Muite Allah, walillahi al-asmaul husna. Allah huwa as-sami'u basir. Nasaluka ya man huwa Allahu alladhi, jina lake kuu ni Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahman arrahim almalik alquddus assalam almumin almuhaimin alaziz aljabbar المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العظيم الغفور الشكور المنعم المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الرزاق. Yani Allah mtaji mpaka as-sabur. Huwa Allah al-ahad as-samad, huwa Allah. Tambua wataka subra, unaona mambo mazito, sabur ya sabur, mimi ni afragha ya sabur, ya sabur, ya sabur, zikadhihike ya Rab, mimi na mimi subra ya Rab, balaa hizi, hasada hizi ambao hasada isipokuwa hupungua, basi nipe subra ya Rabbi, stirike na mapitiani haya ya Rabbi, nistiri ya Rabbi, nipe kheri. Muombe Allah. Una kesi umehukumiwa, hujui itatotoka vipi kesi yako, kesi ya majumba, kesi. Muombe, huwa al-hakam, huwa al-hakim, huwa al-adlu. Walillahi al-asmaul husna. Makusudio tuingieni katika adhkari, tumdhukuruni Allah. Fadhkuruni adhkurukum, asema nikumbukeni, nitajeni na mimi nitawataja. Washkuruni wala takfurun. Fadhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, mumsabiha asubuhi na jioni. Na dhikri kubwa ni kitabullahi, ambao ndio neema Ramadhani kuliliwa, msiba kuwa Ramadhani kwenda zake, kwa sababu ya hii ni adhkari kubwa ya Qur'ani. Kitabullahi huwa dhikrun adhim. Leo nataka kunusurika, Allah mtaje huku umekibeba kitabu chake, uko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, duru ma kitab Allah haithu ma dara, zungukeni na kitabu cha Mwenyezi Mungu popote mnapozunguka. Leo mimi nikisahau simu yangu nitarudi haraka nyumbani, mpaka nishangaze watu, mbona umerudi mbio mbio, umesahau simu. Huwezi kwenda bila simu. Lakini hakuna ambaye ndani ya begi lake ana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mtume atuambie tutembee na kitabu cha Allah? Kwa sababu ndo afdalu dhikr, ndio utajo mkubwa katika adhkari ni kusoma Qur'ani, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakupa ukumbusho kubwa. Lakini leo tumekitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio maana maisha ya majanga, maisha ya balaa, maisha ya zahma, maisha ya dhiki. Dhiki hizi tumezitaka wenyewe. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Tukiepukana na dhikrullah tutapata maisha ya dhiki. Leo tajiri ana dhiki, maskini ana dhiki, mkubwa ana dhiki, mdogo ana dhiki, majanga.
Lao mtoto amfuata mtu mzima amwambia, ma mimi na dhiki, napatikana matatizo, niondoke haya nilionao mwenyewe, sijui nikamwambie nani, na dhiki zangu tele. Mtoto hajui amwambie nani dhiki zake, mkubwa hajui akabidhi nani dhiki zake, tajiri ana dhiki na matatizo, maskini hajui amfuate nani, kwa sababu yule tajiri naye ana majanga yake. Yote tumetupa kitabu cha Allah. Qur'ani haisomwi, haisomwi Ramadhani. Ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani itasomwa kweli? Qur'an alfajiri kana mashhuda. Qur'ani alfajiri ndio itakayoshuhudia watu khairi kwamba muumini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hapa nao tuulizana ama tuangaliana kwa kompyuta, nani aliyosoma Qur'ani baada alfajiri? Pengine sote hatujasoma. Hatutakuwa na maisha ya dhiki. Pesa hazina baraka, majumba hayana amani, miji hayana furaha, matatizo mbele na nyuma, shida, furaha hatuzielewi, tabu zinakuwa za mashaka. Yote a'rada an dhikrillah, kuepukana na tabu. Dhikra ni kitu kikubwa sana. Ikiwa tumeweza kuwa na utulivu Ramadhani, basi nyoyo zetu ziwe nafsu mutmainna mpaka baada ya Ramadhani. Na usena kuhusu nafsi yangu, vikao hivi tuvitafuteni hata nje ya Ramadhani, ili nyoyo zetu tuzilee wageni wa Allah hapa duniani, tuwapita njia, kuwa katika dunia kaannaka gharibun au abir sabili. Kun fi dunya, kuwa katika dunia kama kwamba ni mgeni au mpita njia. Huyu mgeni na mpita njia akirudi kule ambapo ndo kwake au ndo makusudio, anakwenda kuwa mwenyeji ikiwa aliishi duniani na dhikrullah. Mgeni huyu anapokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'al minhu ya Rabb. Mwenyezi Mungu anampokea huyu mgeni kwa mapokezi makubwa. Tena mapokezi haya huandaliwa ndani ya Ramadhani, ikiwa Mwenyezi Mungu anakushuhudia umefungua mwadhini ukinyenyekea kumuomba akujalie ile mgeni utakayeridhika katika maisha. Yule mwenye nafsul mutmainna akitoka roho yake inakuwa yenye kupokelewa. Ya Rabbi, jalie na sisi roho hizo ya Rabbi. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Si mateso Mwenyezi Mungu akwambie irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya, wakati hukuridhika duniani na kadara zake. Ulikuwa idha masahu sharru jazua, shari ya babaika, wa idha masahu khairu manua, ulikuwa khairu kizuia, shari kibabaika, utapata irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya. Lakini ishi mutmainna, raditu billahi rabba bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa rasula, utapata irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Allah atakukaribisha nafsul mutmainna, iandae mwenyewe nafsi yako mutmainna. Allah kukaribisha kwambie fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, tujalie na sisi ya Rabbi na nafsi hizo. Akukaribishe uingie unapotaka, akwambie ingia uwe katika waja wangu waliorehemewa, ingia katika pepo yangu. Raha iliyoje! Na huo ndo wakati hapo ndo namalizia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ajalie mazungumzo haya ile maneno ambayo yanfa'u almutakallim wasami. Na inshallah leo ndo mimi nimemaliza sasa. Mwenyezi Mungu atuweke, atujalie tuje tukutane tena sinina baada sinina. Kwa lolote lilokosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kikao kichi tangu mwanzo tulipoanza katika darsa zetu, namuomba Mwenyezi Mungu kwa yakini na kwa unyenyekevu anisame, na kwa nyinyi naomba inshallah tusameheane, na Mwenyezi Mungu atujalie katika waja waliowema waliorehemewa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma hadina bil hudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته. يا حي يا قيوم.
Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi'a as-samawati wal ard, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Jalali wal Ikram, ighfir dhunubana واستر عيوبنا واكشف كروبنا وأصلح ذات بيننا وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر ذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومعلمينا ومشايخنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عنا جميع المسلمين. اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين، وادخلنا الجنة آمنين، وادخلنا الجنة آمنين، وادخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. إلهنا، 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 نتقرب إليك المتقربون، نتقرب إليك المتقربون، نتقرب إليك المتقربون، وقصدك القاصدون، ورغب في جودك الراغبون، ولك في هذه الساعة، ولك في هذه الساعة، ولك في هذه الساعة وكل الساعات من شهر رمضان. اجعلنا يا رب، اجعلنا يا رب، اجعلنا يا رب من عتقائك، اجعلنا يا رب من عتقائك وطلقائك ولقضائك وأمنائك وأسائك وأجرائك من النار، وأجرائك من النار. اللهم آتق رقابنا، اللهم آتق رقابنا، اللهم آتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنا نخشى عذابك يا رب، نخشى عذابك يا رب، إن عذابك جد بالكفار ملحق. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نحن في بابك فلا تطردنا يا الله، نحن في بابك فلا تطردنا يا الله. ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. أجب دعوتنا، أجب دعوتنا، أجب دعوتنا. اجعلنا من المقبولين، اجعلنا من المقبولين، اجعلنا من المقبولين ولا من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا الله، وارحم من في القبور، وارحم من في القبور، وارحم من في القبور. يا غفار يا ستار، يا غفار يا ستار.
اغفر ذنوبنا يا رب، اغفر ذنوبنا يا رب، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اجعلنا من الفائزين، اجعلنا من الفائزين، اجعلنا من المفلحين. يا الله انظر إلينا يا رب، يا الله انظر إلينا يا رب، يا عين الرحمة، يا عين المغفرة، انظر إلينا، انظر إلينا، انظر إلينا، تبنا إليك. يا عين الرحمة، يا عين المغفرة، يا عين الرحمة، يا عين المغفرة، اغفر ذنوبنا يا رب العالمين، واستر عيوبنا، واكشف كروبنا، وأصلح ذات بيننا، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على سيدنا محمد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، ويصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، ويصلي وسلم على سيدنا محمد في النبيين، ويصلي وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، ويصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات.
Samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adada khalqi ridha nafsi wa zinata arshi midada kalamihi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, jazakumullahu khair.
رمضان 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 كريم رمضان.